Pengine yanazungumzwa mengi sana sasa hivi, lakini kitu ambacho kinataka kusikilizwa sana na wapenzi wa soka ni kuhusiana na nani amesajiliwa, nani ameondoka, nani ameingia. Ndio kitu ambacho kinataka kusikilizwa sana. Tumeshuhudia usajili mkubwa sana, utambulisho mkubwa sana kwa upande wa timu ya Simba. Hapo nyuma pia tumeona timu kama Young Africans ikifanya mambo makubwa katika upande huo wa usajili, wakimleta mtu kama Joy Lomalisa Mutambala, Gael Bigirimana na wachezaji wengine ambao ni wakali. Nani atafuata? Nini kitafuata? Ndicho ambacho tunatamani kukijua, lakini tupate tathmini ya hawa wachezaji ambao wameshasajiliwa, nini wanakwenda kuofa ndani ya vilabu vyao. Naitwa Latifa mwana wa Nafi, niite shabiki machachari. Pengine siku yao kutokea ulimwenguni kote. Niko na Albert Mlingo nyuma ya kamera, napewa nguvu kubwa sana ya kujimwambafai kwenye kamera hii, kwenye mic hii ya Mpenja TV, kutokana na nguvu kubwa iliyowekwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi hawa nchini Tanzania. Wanapatikana pia Instagram kama K4S Security, lakini pia nao Mapembe Lokago wanasafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ukitaka mzigo wowote usafiri kwa usalama, lakini pia kwa wakati, wasiliana na Mapembe Lokago, unafika ukiwa vile ambavyo uliuhitaji. Niko pia na Johnson Trader, wauzaji wa vifaa bora vya ujenzi kama vile nondo, bati pamoja na mbao. Wanapatikana Buguruni Chama, mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Vunja Bei, wauzaji wa jezi Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Wanapatikana pia Instagram kama Vunja Bei, bila kuwasahau Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vikali. Ukitaka viatu vinavyokwenda na wakati, lakini pia vina fashion fulani, vinaenda kwa Robi Sportswear. Wanapatikana pale Kariakoo, mkabala kabisa na Shela Big Bone. Utakutana duka lao kubwa, bila kuwasahau GF Trucks, wauzaji wa malori aina ya 4 pamoja na mitambo mepesi aina ya XCMG. Leo bana, niko na surprise kubwa sana, niko na Aidan Mlimila. Pengine umemuona sana huko katika TV akichambua mambo yale ya uringoni pale, kwa maana ya masumbwi. Lakini pia kwenye mambo mengine huyu jamaa anajua pia upande wa football. Leo utajua nini ambacho namaanisha. Aidan Mlimila, habari yako?
Safi, mambo yanasemaje?
Mashallah, tabasamu hilo.
Umelipenda bila shaka. Na mimi nimependa unapotabasamu.
Sawa, bila kupoteza wakati tuzungumzie usajili ambao unaendelea. Ametambulishwa Augustine Okrah. Unamtazama ni mchezaji wa aina gani?
Well, nafikiri ni moja kati ya sajili ambazo so far ukiniuliza kwenye hili dirisha la usajili tangu limefunguliwa kwa timu almost zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC, usajili wa Augustine Okrah ni miongoni mwa sajili ambazo ninaamini zinakwenda kuacha alama kwenye ligi yetu kwa kutazama kile ambacho bila shaka Okrah anakwenda kukiofa kwenye klabu ya Simba. Ukitazama namba zake huko alikotoka, experience yake, unaona kabisa hii ni signing ambayo kwanza inakwenda kuzima zile kelele ambazo zilikuwepo. Najua mara baada ya wapinzani wa Simba kwa maana ya Yanga na Azam FC kuonekana kuwa active sana kwenye dirisha la usajili, kumekuwa na kelele nyingi sana, kumekuwa na hali fulani ya kukata tamaa kwa mashabiki wa Simba, lakini kwa huu usajili ambao ametangaza leo hii, nafikiri ni usajili ambao taratibu unaanza kurejesha ile hali ya kujiamini ambayo pengine mashabiki wa Simba walianza kuondoka nayo mara baada ya kuona klabu yao haiko active sana kwenye dirisha la usajili. Ukiniuliza ni mchezaji wa aina gani, ni mchezaji ambaye of course ndani ya kiwanja anakofa vitu vingi sana. Ni attacking midfielder, kiungo mshambuliaji ambaye amekuwa akicheza kutokea maeneo ya pembeni, aidha upande wa kulia ama kushoto, ingawa mara nyingi amekuwa akitumika upande wa kulia zaidi, lakini ni attacking midfielder ambaye ana kitu cha ziada kwenye miguu yake, ni mzuri sana kwenye kufunga. Ukiangalia namba zake msimu uliopita akiwa kwenye ligi kuu ya nchini Ghana, goli 14 kwenye ligi. Kwa mchezaji ambaye anacheza kama winga au attacking midfielder, kuwa na double digit za aina hiyo ni sio kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye yes ni winga, ni attacking midfielder, lakini moja kwa moja sio tu Simba watanufaika na ile creativity level yake ambayo yuko nayo, lakini pia kuna kitu cha ziada ambacho ni magoli, kitu ambacho naamini kitakwenda kupunguza ile over reliance kwa washambuliaji wa Simba, kwa sababu ukiangalia kwa msimu uliopita kwa mfano ni kama kulikuwa kuna mzigo fulani ambao amini washambuliaji wa Simba walikuwa wamebebeshwa mara baada ya kuwa attacking midfielders wengi wa Simba kutokuwa kwenye form nzuri sana tofauti na misimu kadhaa iliyopita. Of course alikuwa ni Sakho pekee ndiye ambaye pengine alikuwa ana namba za kuvutia zaidi kama kiungo mshambuliaji, lakini kwa washambuliaji wengi walikuwa na struggle. Kwa hiyo addition ya mtu kama Okrah unaona kabisa inakwenda kuondoa hiyo over reliance kwa washambuliaji waliopo, lakini pia kama kuna player, I mean, kuna washambuliaji wapya wataongezwa, pia hawatakuwa na mzigo mkubwa kwa sababu nyuma yao kutakuwa na attacking midfielder ambaye ana uwezo wa kucreate nafasi, lakini pia ana jicho la kufunga. Namba zake zinajieleza akiwa na Al Merrikh kule Sudan, Al Hilal, lakini pia kwenye baadhi ya vilabu ambavyo ametumikia pale kwa Ghana, namba zake zinaonyesha ni kiungo mshambuliaji ambaye pia ana uwezo mkubwa sana wa kufunga. So nafikiri ni usajili ambao unakwenda kuongeza thamani kwenye idara ya ushambuliaji ya Simba, idara ambayo kwa msimu uliopita haikuonekana kuwa na wakati mzuri sana. Msimu uliopita ukiangalia numbers za washambuliaji wa Simba, ukianza kwa Meddie Kagere ambaye kwa misimu kadhaa iliyopita alikuwa ndo tops, I mean ndo top man kule mbele, lakini msimu uliopita hakuwa na wakati mzuri sana. Chris Mutshimba Mugalu pia last season hakuwa na wakati mzuri sana. Ukirejea pia kwa mshambuliaji mwingine ambaye alikuwa ni kulikuwa kuna Medi, kuna Chris na John Bocco pia ambaye naye alikuwa na struggle. Kwa hiyo usajili wa Okrah tafsiri yake ni kwamba unakwenda kuongeza idadi ya nafasi ambazo tunatarajia kuona Simba akitengeneza kutokana na hiyo creativity ambayo yuko nayo, lakini pia ni usajili ambao unakwenda kuongeza idadi ya magoli kutokana na huo uwezo mkubwa ambao Okrah yuko nao, lakini ni signing ambayo inakwenda kuongeza kitu kwa Simba kwenye hizi michuano ya kimataifa, mahali ambako Simba ninaamini kwa msimu ujao miongoni mwa maeneo ambayo watakuwa wanawekeza kwa kiasi kikubwa sana ni michuano ya CAF. Kwa hiyo unapokuwa na player wa quality ya Okrah, tafsiri yake ni kwamba kuna thamani inaongezeka kwenye idara ya ushambuliaji, lakini pia kuna kitu ambacho Simba wanakwenda kunufaika nacho kutokana na experience ambayo yuko nayo. Okrah ameshiriki CAF competitions akiwa na Al Hilal, ameshiriki michuano ya CAF akiwa na Al Merrikh, lakini pia akiwa na Asante Kotoko. So ni mtu ambaye anakwenda kuongeza hiyo quality kwenye ile attacking third, lakini pia anakwenda kuongeza experience, kitu ambacho unahitaji. Unajua kufanya vizuri au kuwa kwenye nafasi nzuri ya kushindana kwenye michuano ya CAF unahitaji zaidi ya quality, zaidi ya ubora. Experience ni kitu kingine ambacho wengi hawakizungumzi sana, lakini unahitaji kuwa nacho. Sasa Okrah anakofa hivyo vyote, quality yake kwenye miguu yake, katika kucreate nafasi, lakini pia katika kufunga, lakini ana kitu cha ziada ambacho ni experience. Kwa nadhani ni usajili ambao unakwenda kuongeza kitu kikubwa sana kwa upande wa Simba kwa kutazama kile ambacho Okrah amekuwa akikifanya huko alikotoka, ingawa bado yani ukizungumza hiyo quality yake kwa maana ya ubora, lakini pia ukizungumza hiyo experience yake kwa maana ya uzoefu pekee havikugarantii wewe moja kwa moja kuona kwamba hii ni signing ambayo itakwenda kudeliver, kwa sababu uwezo wa mchezaji pia katika kudeliver huwa unadependa mambo mengi sana. Inawezekana yes Okrah kaa ni mchezaji wa quality ya juu hivyo, lakini bado tunahitaji kumpa muda wae kupata nafasi na kuanza kudeliver, kwa sababu ziko baadhi, of course tumekuwa na utamaduni sisi wa Tanzania wa kutokuwa na ule uvumilivu kwa wachezaji. Sasa kwenye football unajua mchezaji ni binadamu na sisi binadamu huwa tunatofautiana, yani kila binadamu huwa ana uwezo wake wa kuadapt na mazingira mapya. Unawezekana wewe ukawa na uwezo wa kuadapt ndani ya muda mfupi, kuna mwingine anahitaji muda. Na kutolea mfano Sakho ambaye mpaka msimu unaisha alikuwa ndo pengine kwangu mimi ndo mchezaji bora zaidi kwa upande wa Simba kwa msimu uliopita, lakini kama unakumbuka vizuri wakati msimu unaanza last season, Sakho mara baada ya kuwa kama raundi 10 zimekamilika, yalikuwa ni miongoni mwa majina ambayo mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanataja kama ni sajili mbovu, lakini baada ya pale, mara baada ya kuzoea mazingira ya mpira wa Tanzania akaweza kujiestablish kwenye timu na kuwa mmoja kati ya best performers, sio tu kwa Simba, hata kwenye ligi kwa ujumla wake. So Okrah ana hiyo quality, ana hiyo experience, lakini bado tunahitaji kuweka akiba maneno kuona kama atakuwa na huo waraka wa kuadapt na mazingira mapya ya mpira wa Tanzania na kuanza kudeliver kwa haraka kama ambavyo mashabiki wa Simba pengine wengi wakipenda kuona usajili wa Okrah unaanza kumaterialize mapema iwezekanavyo.
Sawa, umezungumzia experience kwa upande wa Augustine Okrah. Vipi kwa upande wa Young Africans hawa ambao wamesajiliwa, Lomalisa, akina Gael Bigirimana pamoja na Razalius Kambole, experience yao iko vipi?
Well, ukiangalia experience ya mtu kama Joyce Lomalisa, amecheza national team ya DRC kwa miaka mingi sana, amepata nafasi ya kuwa sehemu ya michuano mikubwa kabisa kwenye soka la Afrika, michuano ya AFCON akiwa anacheza 2017 I think. Lakini pia alipata nafasi ya kuwa sehemu ya kikosi cha DRC kwenye michuano ya CHAN, lakini pia mara kadhaa amekuwa involved kwenye kikosi cha timu ya taifa ya DRC. Kwa hiyo experience yake ya kushiriki au kuwa sehemu ya tournaments mbalimbali kubwa, bila shaka haina doubt, lakini pia alikuwa sehemu ya kikosi cha AS Vita ambacho kilicheza fainali ya Champions League mwaka 2014 I think, kama nitakuwa sijakosea. So ni usajili ambao unakwenda kuongeza ubora kwenye eneo ambalo kwangu mimi ukiniambia miongoni mwa idara ambazo kwa upande wa Yanga hazikuwa kwangu mimi yani hazikuwa na ubora ule ambao pengine Yanga walikuwa nao kwenye central defense, ubora ambao Yanga walikuwa nao kwenye fullback ya kulia, ubora ambao Yanga walikuwa nao kwenye midfield na eneo la ushambuliaji. Bahati mbaya sana last season Yanga hawakuwa bora sana upande wao wa kushoto, na kuthibitisha hilo ukirejea ukifanya assessment ya msimu wa Yanga msimu uliopita utagundua upande wa beki yao ya kushoto ndio upande ambao pia ulihusisha players wengi sana. Kuna muda alianza, nakumbuka alikuwa Bison alianza kule, lakini baadaye anafikiri alipata injury akawa tena hahusiki mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza. Baadaye akarejea Yassin Mustafa sio, ambaye bahati mbaya sana wakati msimu unaanza alikuwa amekaa muda mwingi nje. Kwa hiyo by the time anarudi akawa ameshindwa kuipata ile form ambayo alikuwa nayo msimu wa nyuma yake. Kwa hiyo ikawa inamlazimu mwalimu Nabi kumtumia either Kibwana Shomari ambaye naturally ni fullback wa kulia, lakini pia kuna baadhi ya muda akawa analazimika kumtumia Faridi Musa Malik ambaye kiasili ni kiungo mshambuliaji kama fullback wa kushoto. Kwa hiyo ukiangalia mazingira unaona miongoni mwa idara ambazo Yanga msimu uliopita hazikuwa stable kama idara nyingine ni fullback ya kushoto. Kwa hiyo usajili wa Joyce Lomalisa ni usajili ambao umelenga kwenda kuboresha hilo eneo ambalo kwa msimu uliopita bahati mbaya sana Yanga hawakuwa bora sana kutokana na hiyo changamoto ya baadhi ya wachezaji wake tegemezi kwenye hiyo idara kutokuwa na wakati mzuri sana kwa msimu uliopita, kitu ambacho kimlazimu mwalimu kuanza kutumia baadhi ya wachezaji ambao kiasili sio eneo lile. So ni usajili ambao kwangu ninaona unakwenda kuziba hiyo changamoto ama kusolve hizo changamoto ambazo Yanga alikuwa nazo kutokana na kile ambacho Joyce anakwenda kuofa. Ni moja kati ya mafullback ambao tunasema ni mafullback ambao wana fit moja kwa moja kwenye modern football, kwenye mpira wa kisasa. Unajua kwenye modern football mafullback ndio ambao pia wamekuwa wakihusika moja kwa moja kwenye creation of chances kutokea pembeni. Sasa Lomalisa ni miongoni mwa mafullback ambao pia ni wazuri sana kwenye overlap. Nimeangalia pia aina ya cross ambazo anapiga ni mzuri sana kwenye kupiga cross. Kwa hiyo ni signing ambayo inakwenda kuongeza mtu ambaye anakwenda kuofa huo ubora kwenye hiyo eneo, lakini pia experience yake ambayo umeizungumza pia ninaamini inakwenda kuongeza kitu, na kwangu mimi usajili wa Lomalisa ni usajili ambao unakwenda kuongeza thamani ya Yanga kwenye idara ya ulinzi, na ni usajili ambao unakwenda kuwaweka Yanga kwenye position ambayo watakuwa na uwezo wa kushindana na baadhi ya vilabu vingine na pengine kufuzu kwenye group stage. Yani so far nikiangalia aina ya sajili ambazo wamezifanya, ukiniuliza ninawaona wapi Yanga msimu ujao, yani bila shaka jibu langu litakuwa ni group stage. Yani sioni kama kutakuwa kuna kikwazo kikubwa kwao kushindwa kuingia group stage kutokana na aina ya sajili ambazo wamezifanya. Ukiangalia usajili wa mtu kama Bernard Morrison, ukirejea kwenye usajili wa Joyce Lomalisa, usajili wa mtu kama Lazarus Kambole, lakini pia ziko tetesi Stephane Aziz Ki pia anazungumzwa, na nimeona pia usajili wa Gaeli Bigirimana. Ni signings ambazo kwanza zinakwenda kuongeza lile gap kati ya Yanga na wengine in terms of ubora. Ukiangalia sajili zote ni sajili ambazo zinakwenda kuongeza yani kwenye ule ubora ambao Yanga walikuwa nao msimu uliopita, wanakwenda kuongeza kitu pale juu. Kwa hiyo unaona kabisa ukiangalia huo ubora wa hayo majina ambayo nimeyataja, ukarejea na kwenye CV yao, kwenye profile yao, Ni watu ambao pia wana experience kubwa sana soka la Afrika. Soka la Afrika ili uweze kuwa kwenye nafasi nzuri ya kushindana, unahitaji kuwa na watu ambao pia kwenye nyakati tofauti walipata nafasi ya kushindana kwenye level hiyo. So Joyce Lomalisa ni mtu ambaye tayari ana experience kubwa sana na soka la Afrika kwenye level ya juu kabisa akiwa na national team, kwenye club level pia. Usajili wa mtu kama Bernard Morrison pia ni usajili mwingine ambao ninaamini unakwenda kuongeza ubora, ingawa kwa Morrison ni mchezaji ambaye hakuna assurance ya yeye kukupa performance ile ile kwa msimu mzima. Ni mtu ambaye anaweza kukupa performance bora kwa mwezi mmoja au kwa mechi tatu, mechi nne, baada hapo usishuhudie ile performance ambayo alikupa mechi tatu za nyuma yake. So kama Morrison atafanikiwa kuweza kusolve hizo changamoto zake za kichwani, kama atatuliza akili yake, naona ni usajili ambao unakwenda kuongeza thamani nyingine kubwa kwa upande wa Yanga na options nyingi kwa Mwalimu Nabi kwenye kikosi chake. So kwangu nafikiri ni usajili ambao mpaka sasa hivi umefanikiwa kuweza kuongeza ile gap in terms of ubora kati ya Yanga na wapinzani wake ambao sasa hivi na wenyewe wanapambana kutumia hili dirisha kuweza kupunguza ile gap ya ubora kati ya Yanga, I mean kati yao na Yanga. So kwangu mimi Joyce Lomalisa ni moja kati ya sajili bora pia ambazo nimezishuhudia kwenye hili dirisha, lakini pia nitarejea pale pale. Sina shaka na quality yake, sina shaka na uzoefu wake, lakini mwisho wa siku mchezaji anaweza akawa bora, ana experience kubwa, lakini swala la kudeliver huwa ni issue ambayo pia inahitaji muda. Tulishuhudia pia hata msimu uliopita kwa upande wa Yanga, Rodgers Kola ambaye kwangu mimi ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na performance bora sana kwa upande wa Azam. Wakati anaanza pia hakuonekana kuwavutia watu wengi sana, lakini kadiri ambavyo msimu unazidi kwenda mbele, hata Kenneth Muguna pia wakaanza kujiestablish, kuzoea mazingira ya soka letu, na baadaye wakaanza wakawa moja kati ya players tegemeo kwenye kikosi cha kwanza cha Azam FC. So Joyce Lomalisa kwa ubora wake na uzoefu wake, nafikiri ni usajili mwingine ambao pia unakwenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Mwalimu Nabi, na hasa ukizingatia ni usajili ambao, yani usajili wa Lomalisa sio usajili ambao umelenga kwenda ku widen kikosi, yani usajili ambao umefanywa kwenda kusolve changamoto ambazo Yanga walikuwa nazo msimu uliopita, kwa maana kwenye upande wao kushoto mahali ambako Mwalimu Nabi hakuwa na mtu ambaye alikuwa ni anampa huo uhakika wa performance bora kwa msimu wote.
Sawa, hapo kwenye tetesi ya Stephane Aziz Ki utagombana na wananchi wenyewe, wanaamini tayari ameshasajiliwa, kilichobaki ni utambulisho tu. Sawa, tuzungumzie baadhi ya sajili pia ambazo zimefanyika. Abdalla Shaibu Ninja ameongeza mkataba ndani ya Young Africans, kwa muda mrefu sana hatujamuona uwanjani. Lakini pia Saidi Hamisi Ndemla baada ya kutolewa kwa mkopo kwenda Mtibwa ameuzwa moja kwa moja ndani ya Singida Big Star. Tuelezee hawa wachezaji wawili.
Of course kwa nikianza na usajili wa Abdalla Shaib Ninja, mmoja kati ya walinzi ambao ukirudi misimu kama mitatu iliyopita walikuwa wanatajwa pengine mpaka kufikia mwaka 2022 watakuja kuwa moja kati ya walinzi bora tegemezi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini bahati mbaya ukiangalia progress yake haijakwenda kadiri ya matarajio ya wengi ambao wanafuatilia mpira Tanzania, kwa maana kwamba ni kama maendeleo yake ni kama amefikia mahali amekwama fulani. Kwa kwangu mimi mara baada ya kuona hiyo taarifa ya Yanga ku extend mkataba na Ninja, ni kama nilishangazwa kwa sababu nikiangalia msimu uliopita involvement yake kwenye kikosi cha kwanza ya Yanga haikuwa kubwa sana, haikuwa kubwa. Ukiangalia idadi ya mechi ambazo amecheza zilikuwa chache sana. Kwa hiyo kwangu pengine niliamini miongoni mwa wachezaji ambao labda Yanga wangeweza kuachana nao kwa msimu unaoanza ni jina la Ninja, kwa kutazama namna ambavyo ni kama alishindwa kumshawishi mwalimu Nabi na kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hii ni usajili ambao au tuseme ni taarifa ambayo inatupa message sisi watu wa nje kwamba inawezekana kuna kitu ambacho mwalimu Nabi bado anaamini kipo kwenye miguu ya Ninja. Ndio maana ameamua kuchukua maamuzi ya kumuongeza mkataba mtu ambaye hakuwa regular kwa msimu uliopita, involvement yake ilikuwa ndogo sana. So kwangu mimi nafikiri ni signing ambayo kama ningepata nafasi ya kuongea na Ninja kwangu Labda ningemshauri atafute mahali ambako atapata nafasi ya kucheza na kuweza kurejesha kile ambacho wengi walikuwa wanakiona kwenye miguu yake kwa misimu mitatu minne iliyopita akiwa Yanga ya kocha Mwinyi, baadaye anaondoka na kwenda Marekani kabla ya kurejea. So kwangu mimi nafikiri ni taarifa ambayo imenishitua kwa kutazama namna ambavyo hakuwa na husika mkubwa sana kwenye kikosi cha kwanza, na nitarajia pengine yeye mwenyewe angeweza kufanya maamuzi ambayo yatamfanya aende mahali ambako atafuata nafasi ya kucheza na kurejesha ile thamani ambayo alikuwa nayo kwa misimu kadhaa iliyopita. So kwangu hii ni taarifa ambayo sikuitarajia. Lakini kwa taarifa ya Saidi Hamisi Ndemla, of course mimi kwangu yani hii kwangu haikuwa surprise. Yani haikuwa mshangao kwa sababu ukiangalia msimu wa nyuma kabla ya nyuma huu, amini kabla ya huu ulioisha, Ndemla hakuwa na wakati mzuri sana kwenye kikosi cha Simba. Bahati nzuri kwake akapata fursa ya kutolewa kwa mkopo kwenda kwenye klabu ambayo angepata game time ya kutosha, na bahati nzuri imekuwa hivyo kwake, amekwenda Mtibwa. Of course Mtibwa hawakuwa na wakati mzuri sana kwenye ligi, lakini bahati nzuri kwake ni kwamba mbali na kuwa Mtibwa alistruggle, lakini yeye alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walifanikiwa kuwa na performance nzuri sana. Ukiangalia performance yake, uhusika wake kwenye maeneo yote ya timu, kwa maana ya kwamba defensively alikuwa na offer kitu kikubwa sana, lakini pia namna ambavyo alikuwa anahusika kwenye eza kutengeneza nafasi ama kufunga baadhi ya magoli ambayo alikuwa ni muhimu kwa msimu uliopita, ilikuwa ni ishara tosha kwangu mimi kwamba mara baada ya msimu huu ulioisha kutamatika, ningeweza kusikia taarifa ambazo zinamhusisha Ndemla aidha na kupata nafasi aidha Azam FC mahali ambako pia kulikuwa na hizo tetesi, au kwenda klabu nyingine yoyote ambayo pengine ni ya hadhi ya juu kuliko pale ambako walitoka. Of course Singida kwa maana ya experience kwenye soka la nchi yetu sio timu kubwa compare na Mtibwa, lakini ukiangalia maendeleo ya Mtibwa kwa misimu ya karibuni ni kama ile hadhi yao imeshuka. So kwa Ndemla kutoka Mtibwa kwenda Singida nafikiri ni move ambayo itakuwa na faida kubwa sana kwake yeye, lakini pia ni move ambayo inakwenda kuongeza kitu kwa upande wa Singida ambao ukiangalia haina sajili ambazo wanafanya, ukisikiliza interview mbalimbali za baadhi ya viongozi wao kina Muibu Kano, unaona kabisa ni klabu ambayo moja kati ya malengo ambayo wako nayo kwa msimu unaokuja ni kwenda kushindana kwenye ligi, na ili uweze kushindana, ili uweze kuwa kwenye position ya kushindana kwenye ligi, unahitaji kuwa na players wa quality ya Ndemla, unahitaji kuwa na players wa ambao wana experience ya Hamisi Ndemla. So kwangu ni usajili ambao unakwenda kuongeza kitu kikubwa sana kwenye midfield kwa upande wa Singida, lakini pia ni move ambayo pia itamnufaisha Saidi Ndemla mwenyewe kwa sababu anakwenda kwenye klabu ambayo tayari malengo ni makubwa. Unajua malengo ya taasisi yakiwa makubwa, automatically hata nyinyi ambao mko chini mnajikuta mnalazimika kufanya juhudi ili kuendana na kile ambacho taasisi yenu inakifikiria. So malengo ya Singida naona kabisa yatamsaidia Ndemla kuweza kumboost kisaikolojia na kuweza kupandisha performance yake na pengine tukamshuhudia akirejea kwenye hizi timu nyingine kubwa. So kwangu nafikiri ni move ambayo ina maana kubwa sana kwa Ndemla mwenyewe, lakini pia ni move ambayo inakwenda kuongeza kitu kwa upande wa Singida.
Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambao watakwenda kucheza michezo miwili kwa maana ya mataifa kwa maana ya wachezaji wale ambao wanacheza ndani, ligi za ndani. Kikosi umekiona vipi? Kikosi ambacho kitaingia kambini hivi punde.
Kimsingi kwangu ni mara baada ya kupitia hiyo squad, mara baada ya kutangazwa, yani ni sijaona kama kumekuwa na kitu kipya sana, kwa sababu kwa hali ya kawaida ulitarajia tunapoita timu ya taifa ambayo inahusisha wachezaji wa ndani, pengine jina la Aish Manula ungelishuhudia, jina la watu kama Abdultwali Msheri pengine angekuwa miongoni mwao, majina kama kina Mohamed Hussein Tshabalala. So ni squad ambayo kimsingi imechukua ile cream ya wale players wetu ambao kwa msimu uliopita walikuwa na wakati mzuri sana, lakini pia ukiangalia asilimia kubwa ya majina ambayo mwalimu ameyaita ni majina, I mean, ni wachezaji ambao tayari wamekuwa tukiwashuhudia wakishiriki na kushindana kwenye michuano mbalimbali ya Afrika. Ukiangalia Simba pia idadi ya players ambao wametoa, ukirejea kwa upande wa Yanga unaona ni squad ambayo bado sehemu kubwa ya majina yametoka kwenye hizo timu kubwa, Simba, Yanga pamoja na Azam. Pengine labda kwangu mimi Kitu pekee ambacho kimekuwa kama ni surprise kwangu mimi ni urejeo wa David Luhende ambaye kwa misimu mingi ya nyuma alikuwa ni moja kati ya mafullback bora wa kushoto, lakini bahati mbaya sana kwa misimu takriban mitatu minne sijamshuhudia akiitwa national team, na ukiangalia performance yake kwa msimu uliopita alikuwa ni moja kati ya mafullback wa kushoto ambao alikuwa na wakati mzuri sana. So kwangu nafikiri mara baada ya kupitia kwa haraka haraka, jina ambalo pengine nilifurahishwa nalo au kama nilishangazwa kwa sababu pia sikutarajia, sio kwa maana kwamba hakuwa na performance nzuri, I mean hakuwa na performance nzuri, sikutarajia kwa sababu ya hiyo hali ambayo amekuwa nayo ya kuwa ni kama amekuwa isolated, kama ametengwa fulani hivi na husika yake kwenye national team. So kwangu mimi ni jina ambalo mara baada ya kuliona nimefurahi kwa sababu ya kile ambacho nimekishuhudia kwa David Luhende kwa msimu uliopita akiwa na Kagera Sugar. So kwangu ni squad ambayo haikuhusisha majina mengi sana mapya, isipokuwa zaidi ya asilimia 90 ya majina ni almost yale yale ambayo tumekuwa tukiyashuhudia kwenye national team ile yenyewe ambayo inaundwa na players wote ambao wanacheza hadi nje mipaka ya Tanzania. So kwangu hakukuwa na kitu kikubwa sana kipya ambacho nimekishuhudia mara baada ya kutazama ile squad ya national team.
Sawa, tumalize na hili Aidan. Timu ya Geita Gold ilipata adhabu hapa katikati kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu. Leo sasa hivi ile adhabu ni kama vile imetenguliwa mara baada ya wao na alikuwa akiwashtaki kumalizana, walikuwa wananyimwa kuenda kusajili, na tunafahamu Geita kwa msimu unaofuata wanaenda kushiriki kimataifa. Wasajili wachezaji wa namna gani kuhakikisha kwamba angalau wanafika katika stage ambayo itakuwa ni stage nzuri?
Kwanza kabisa mimi Geita siwadai. Yani siwadai, yani kwenye hiyo michuano ambayo anakwenda kushiriki, michuano ya CAF ya shirikisho, sio. Kwangu siwadai kwa sababu ninaamini hii nafasi ambayo wameipata ya kushiriki michuano hii ya Afrika ya shirikisho ni nafasi ambayo imekwenda nje ya malengo yao. Yani siamini kama Singida, Geita wakati wanapanda ligi, wanapanda kwenye ligi walikuwa na hayo malengo kwamba tunapanda kwenye NBC Premier League tukiwa na lengo la kuwa miongoni mwa zile timu nne bora kwenye ligi yetu. Nafasi ambayo ni kama imekuja tu, yani kama mtoto amezaliwa afu yani unajua mtoto akizaliwa kuna zile hatua kwamba anazaliwa utaanza kukaa, sijui kutambaa, yani hivyo.
Yaani Geita kaanza kunyanyuka moja kwa moja.
Yani kama ame overgrow tunasema, yani amekuwa pasina kufuata zile stage. Sasa katika mazingira kama hayo hawezi kumdai. Yani ni nafasi ambayo imekuja tu ni kama imeanguka. Imeanguka kwa na wao bahati nzuri walikuwa kwenye mahali ambako waliweza kuidaka wakaichukua. Kwa hiyo kwangu kuelekea kwenye hii michuano ya shirikisho bado sina matarajio makubwa kwao. Lakini ni players wa aina gani ambao wanahitaji kusajili, tunarudi pale pale. Soka la Afrika unahitaji zaidi ya kuwa na players ambao wana ubora. Yaani ubora ni jambo moja, lakini pia unahitaji kuwa na watu ambao wana experience kubwa ya kushindana na kushinda kwenye level kama hiyo. So taarifa yao kufunguliwa hicho kifungo cha FIFA ni taarifa nzuri, kwa sababu ukiangalia kwenye hizi timu tatu ambazo zinakwenda kushiriki michuano ya Afrika next season, kwa maana ya Simba, Yanga na Azam, ni Geita pekee ndio ambao hawakuwa active kabisa kwenye soko la usajili, na ukiangalia muda unakimbia na muda umebana. So kwangu mimi ni kuwekeza kupata watu ambao tayari wana experience. Kwa mfano huku humu ndani wako baadhi ya nyota wengi ambao kwa miaka kadhaa walipata nafasi ya kuwa kwenye hiyo michuano wakiwa na Simba, aidha Yanga au Azam. Nafikiri ni mahala pazuri pa wao kuweza kuanzia kabla kufikiria kutoka nje kwenda kuchukua pengine foreign players, wanaweza wakaanzia hapa hapa. Wako players wengi ambao wanacheza kwenye baadhi ya hizi timu za kawaida ambao kwa miaka kadhaa ya nyuma walipata nafasi ya kushiriki michuano ya CAF wakiwa either na national team ama hizo timu tatu kubwa. So kwangu mimi ni kuwekeza kupata watu ambao tayari kwa misimu kadhaa ya nyuma waliokuwa na huo uzoefu wa kushiriki na kushindana kwenye hiyo competition za CAF. Nafikiri hapo ndiko ambako wanatakiwa kuwekeza, lakini kwangu ukiangalia muda uliobakia kuelekea kuanza kwa michuano yenyewe, lakini pia nikiangalia of course Singida ni klabu ambayo haina hali mbaya sana ya kiuchumi, lakini bado sidhani kama wana hiyo hali kubwa, hali nzuri ya kiuchumi kiasi cha yao kuweza kuwekeza kwenye namna ile ile ambayo pengine Yanga, Azam au Simba wanafanya. So kwangu ni Kuwekeza zaidi kupata baadhi ya wachezaji ambao ni loko wa ndani humu, lakini walishawahi kuwa na huo uzoefu wa kushiriki kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa. So kwangu nafikiri hapo ndiko ambako wanatakiwa kuanzia zaidi, kwa sababu wakisema wa focus sana kwenye kuchukua players wengi wa nje, utakuwa ni mzigo mwingine mkubwa kwenye management ambao pengine utakuwa ni mgumu au mzito kwa kuweza kubeba. So kwangu mimi ninaweza nikautoa kwa management, I mean kwa uongozi wa Geita, lakini kwangu mimi bado sidhani kama kuna deni lolote kubwa ambalo Singida ninadai, kwa sababu ninaamini nafasi ambayo haikuwa malengo yao. Yaani ninaamini malengo yao ilikuwa ni kuja kwenye ligi
Kusalia ndani ya ligi.
ku maintain nafasi yao. Na ukiangalia msimu uliopita mara baada ya raundi ya kwanza kukamilika, miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinatajwa pengine kama zingeweza kuwa relegated, kushuka, walikuwa ni Singida. I mean, walikuwa ni Geita. Lakini bahati nzuri walitumia vyema dirisha la usajili, wakachukua baadhi ya nyota ambao wana experience, wakina Kevin Ondani, wakina Juma Nyoso na baadhi wengine wakaongeza kwenye kikosi, na tukashuhudia Geita wakiruka hizo stage za ukuaji kwenda mpaka nafasi ya 4. So kwangu nafikiri kwa Singida yani nafasi ya wao kushiriki michuano ya kimataifa
Geita.
ya Geita ni nafasi ambayo yani wao inabidi waichukue, waende wakaenjoy, yani wakaenjoy hiyo moment ya wao kuwa sehemu ya michuano ya CAF, then watumie hilo kama darasa, yani kama mahali ambako watajifunza ili next time sasa wakirudi warudi kama watu ambao wanakwenda kujaribu kufanya kitu. Lakini kwa sasa hivi hii ni fursa kwao kwenda kupata darasa ya namna gani ambavyo unaweza ukaishi na kushindana na kipi ambacho unahitaji kuwa nacho ili uweze kuwa kwenye position nzuri ya kushiriki na kushindana kwenye CAF competition. So hii ni fursa kwa kwenda kujifunza. Kwa kwangu mimi siwadai Geita.
Sawa, mimi ni kushukuru sana Bwana Aida.
Na mimi nakushukuru sana.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Aida Mlimila. Natumaini utakuwa umepata kitu hapo. Amezungumza mengi kwelikweli kuhusiana na usajili ambao unaendelea, lakini pia wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi kile kitakachokwenda kuwakilisha timu yetu kwenye mashindano yale ya CHAN. Naitwa Latifa mwana wa Nafi, niite shabiki machachari. Pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nyuma ya kamera alikuwa Albert Mringo. Mpenja TV tunaizungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.